Ni habari za michezo ambapo tunaelezwa zikiwa zimesalia siku chache tu kuelekea kwenye tamasha la siku ya Simba maarufu kama Simba Day, wanachama na mashabiki wa timu hiyo wametakiwa kuungana na timu yao katika kufanya shughuli za kijamii ikiwemo kutoa msaada kwa watu wasiojiweza pamoja na kutembelea vituo vinavyotoa huduma za afya. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa kutambulisha ratiba ya kuelekea kwenye tamasha hilo linalofanyika kila ifikapo tarehe 8 ya mwezi huu, msemaji wa Simba Haji Manara amesema kabla ya kufika siku ya Simba Day, timu hiyo huwa na utaratibu wa kulikaribisha tamasha hilo kwa kuwa na wiki maalum ya Simba ambayo imeanza rasmi hii leo, lengo likiwa ni kuhamasisha wadau na wanachama kujitokeza kuishangilia timu yao katika tamasha hilo. Manara amesema katika tamasha hilo kutakuwa na mchezo wa kirafiki kati ya Simba na FC Rayon Sports ya nchini Rwanda ambayo inataraji kuwasili nchini kwa ajili ya mchezo huo, huku michezo mingine kwenye tamasha hilo ikiwa ni mechi ya timu ya vijana ya Simba na timu ya wanawake ya Simba Queens.
Ni brand iliyotengenezwa na imetengenezwa kwa misingi mikubwa kama alivyosema Brother Imani hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji sana mwendelezo, lakini kama alivyosema Imani ni funzo kwa vilabu vingine. Ni vizuri kuiga mambo mazuri kwa sababu wote nia yetu ni kujenga mpira na mchezo wenyewe kwa ujumla.
Lakini pia kutakuwa kuna mechi za ufunguzi nyingi nzuri. Tunategemea timu yetu ya under 20 icheze mechi nzuri sana. Lakini pia mnajua kabisa Simba ina maveterani na viongozi wanajua kweli kweli mpira. Hadi leo hamna ambaye ameweza kuvunja rekodi ya chenga ya Haji Manara miaka miwili iliyopita. Wengi mnaijua. Kwa mwaka huu pia tunategemea viongozi wa Simba na maveterani wa Simba wacheze mechi pale, kama ni curtain raiser au zile mechi za kwanza. Lakini pia wanawake wa Simba au Simba Queens nao watacheza mechi.
Kwenye tamasha la Simba Day linalotarajiwa kufanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mambo mbalimbali yanatarajiwa kufanyika ikiwemo utambulisho wa jezi mpya ambazo zitatumika katika msimu ujao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Rajab Chwaya, Channel 10.
Katika kuunga